Ladies and gentlemen, hili ni jogoo la kwanza na linawika kutoka channel na account za Uswege Murderer. Mimi ni Musa Uswege. Naam, jogoo la kwanza katika parura na donoa donoa zake asubuhi ya leo likajikuta katika ukurasa wa Millard Ayo akiwa amekuwekea habari inayosema wanawake wanaongoza kwa kuvuta skanka. I said, chifu, unajiuliza maswali ninayojiuliza mimi. Hebu wacha jogoo likaparure mpaka kwenye comments tuone wadau wanasema nini juu ya hili. Muhanga wa kwanza anakwambia mtu unamtumia nauli aje, yeye anaenda kununua skanka.
Oh my God.
Muhanga wa pili anakwambia ndiyo maana wanakuwaga na njaa, ukiwaita mahali kitu cha kwanza ni makange yenye ndimu na pilipili, wakimaliza wanakunywa hao kama wametoka jangwani.
Jesus is Lord.
Muhanga wa tatu anakwambia ila vikoba vimewafikisha dada zetu kwenye skanka. Sasa huko kote tunaweza tusijaji sana, linalofikirisha watu kuliko studio.
Nimekutumia hela ya nauli hapo, mbona ufiki?
Baby, nimepata dharura.
Uma nina nirudishie langu. Oya, nirudishie langu, nitumie langu.
Oh my God.
Sasa watu tunajua mna dharura, kumbe hela ya nauli mnaenda kununua skanka. Wacha mamlaka ziingilie kati. Lakini naona jogoo likaendelea kuparura mpaka kwenye ukurasa wa Zuchu, ikakutana na maandishi lakini yana lugha ya kigeni haya. Lakini jogoo la kwanza halikusoma, likaambulia patupu, likaendelea kuparura mpaka kwenye ukurasa wa Sam Misago, nikakuta maandishi yale yale katika lugha ya Kiswahili, lugha mama, lugha ya taifa chifu. Maandishi yanasema, baada ya miaka 3 ya kuwa kwenye mahusiano, mimi na Nasibu Diamond Platnumz tumeamua kuachana rasmi. Haya yalikuwa ni makubaliano ya wote wawili. Tuna kazi ya pamoja ambayo tumeifanya, hivyo msije kushangaa itakapoachiwa. Namtakia Simba kila la heri, lakini pia nawaomba watu wangu muendelee kunisapoti, ikiwa sasa mwelekeo wangu ni kujiponyesha majeraha ya mapenzi na kuongeza nguvu katika kazi yangu ya muziki.
Kuna venye utimamu unanitoka na kuacha karamu.
Lakini nyie mnasemaje juu ya haya maandishi?
Maandishi haya si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tuliyoyazoea.
Asanteni, tunamjua. Lakini jogoo la kwanza katika parura parura zake likaibua mada ambayo lingetamani kusikia maoni kutoka kwenu. Mada inasema, unawazungumziaje mademu ambao wanatumiwa nauli na hawaji geto? Naomba tusikie maoni kutoka kwa wadau wanaopiga simu studio moja kwa moja. Halo, naomba ujitambulishe, naongea na nani?
Na Simba la Masimba Dangote.
Simba la Masimba, unapiga simu kutoka wapi?
Kunduchi juu,
Sawa sawa. Unawazungumziaje wadada wanaotumiwa nauli na hawaji geto?
wajinga pumbavu,
Asante. Na huyu siku akija anastahili nini?
mtamiongea msokoto, teme sumu kali kama koboko.
Asante sana. Basi halo, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
My name is Zuhura Othman. I live at Magomeni.
Sawa sawa. Unawazungumziaje wenzio ambao wanatumiwa nauli waende geto na hawaendi, wanakula nauli? Zuhura,
Nasema mnyonge mnyonge ni haki yake mpeni.
unamaanisha nini Zuhura? Ina maana na wewe ukitumiwa nauli hauendi?
Nauli yake na kula lakini sie.
Skanka.